Ladies and gentlemen, how you doing? Karibuni tena kwenye DienaAcademy Highlights, na leo ni siku nyingine tunaendelea na highlights zetu za hapa na pale, lengo kubwa likiwa ni kudeliver taarifa pamoja na elimu ambayo kwa namna moja au nyingine itakusaidia kuwa na proper engagement kwenye ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidijitali. Kumbuka tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kujenga portfolio yako ya digital assets. Itembelee Play Store, App Store, download Inkryptus Wallet, halafu anza kutumia uweze kuenjoy services zake kibao kama swap au swap kwa moja kwenda kwenye nyingine, kumtumia coin rafiki yako, kutunza coin zako kawaida, kufanya mambo ya staking alafu kawa na passive income kutokana na coin unazomiliki, kuplay some games and much much more that are going to be found in the wallet. Tafadhali tembelea kwenye Play Store na App Store, download, halafu usahau kutoa feedback umeionaje hii wallet. Lakini kumbuka kama hauna elimu na hivi vitu, tafadhali usifanye maamuzi kabla hujajua vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuvijua kabla hauja engage na ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidijitali, especially when it comes to cryptocurrencies pamoja na blockchain ecosystem kwa jumla. Tuko hapa Ubungo Plaza floor ya pili, ulizia ofisi za Diena, basi utakuja hapa utapewa maelekezo namna ya kupata elimu, alafu ujue ni wapi unaanzia au ni kipi ambacho utakifanya. So leo nina vitu kadhaa ambavyo nilikuwa nataka kuviaddress kutokana na current situation ya crypto market so far. Toka kipindi cha uchaguzi wa Marekani tuliweza kuona jinsi impact yake ilivyokuwa kubwa, kwa sababu one of the biggest stimulus ambayo ilifanya performance ya crypto market ikafanya vizuri kipindi cha uchaguzi ilikuwa ni jinsi ambavyo Trump pamoja na most of the senators in US walivyokuwa wanaweza kupromote na kuonesha kwamba watasupport na kuintegrate uchumi wao kwenye engo ya cryptocurrencies, plus vitu kama kutengeneza strategic reserve ya mambo ya Bitcoin, plus mambo ya kuzi approve zile ETF za Bitcoin pamoja na Ethereum. Kwa kweli zilileta stimulus nzuri sana kuweza kuona namna gani watu wanaweza kuwa waka involve kwenye hizo industry kwamba zina positive stimulus ambazo zikawapa positive sentiment and most investors wakawa wameenda huko, na kama ninavyowaambia kila siku, investors wengi ambao huwa wanaenda na taarifa wachache sana ndio huwa wanakuwa ni wa muda mrefu, wengi huwa wanafuata mkumbo, na as always said, katika so far record inasema tuna watu milioni 560 around ambao wana involve na cryptocurrencies, and out of them only 30% wanajua nini wanachokifanya. The rest ni wale ambao unajua wana mihemko, yani kwamba wanaenda huku wanaenda huku. Ukiangalia saizi kwenye most of the statistical websites za cryptocurrencies utaona index ya crypto fear. Kuna kitu kinaitwa index ya fear and greed inasoma 43, 46, 43%. I was checking here, 43%. Unaona, ambao approximately ni kama neutral. Ukicompare kwa kama wiki 2 au miezi 3, fear and greed index zilikuwa inasoma kama asilimia 82 plus, was too positive. Ukiona 80 plus manake watu wananunua sana. Ukiona ni 43 manake it's neutral, watu ni kama wana uncertainties. Na ukiangalia pia crypto market capitalization so far inasoma dola trilioni 3.2 from trilioni 3.4. So unaona hata capitalization imeshuka. Unaona sasa, asking yourself what is going on. As we always know, saizi stimulus ambayo ilikuwa inafanya crypto zifanye vizuri imeshapoteza nguvu yake, kwamba uchaguzi ushapita, Trump ameshinda, sawa. Okay, tunajua government ya US ndio government ambayo ina nguvu kubwa, na most of the crypto tunajua zinakuwa compared na dola, kwamba unakuta Bitcoin leo dola ngapi? Yani dola imekuwa ni dominant kwenye kudetermine value za crypto na assets zilizo nyingi. As we know, dollar is one of the very dominant currency. Sasa na Marekani wana sectors nyingi, unakuta kuna Securities and Exchange Commission, kuna CFTC, kwa hiyo kuna Congress, kuna vitu vingi ambavyo together jinsi ambavyo vitakavyokuwa na operate ndio vitakavyopelekea tuweze kujua ni nini ambacho kinaenda kutokea kwenye industry. Kwa sasa hivi tumeweza kuona Paul Atkins amekuwa nominated kuwa chairman wa Securities Exchange Commission ambaye tunategemea atamreplace Gary Gensler ambaye alikuwa ni mtu ambaye yuko very precautious kwenye kuruhusu matumizi ya cryptocurrencies. Lakini pia federal government tunasubiri pia kama wataweza kuapprove ile strategic reserve ya Bitcoin kuwa kama ni mojawapo ya reserve ambazo zinakuwepo kule, although mambo ya ETF yameshapitishwa, makampuni kama MicroStrategy yamekuwa yakinunua Bitcoin sana, yote hiyo tunaweza tukaona. Lakini hao kama MicroStrategy na makampuni mengine hawanunui Bitcoin kwa lengo la kupata faida wauze, wale wananunua kama Ni reserve portfolio ya kampuni yao kwa ajili ya kuprotect purchasing power. Sasa tuna wale investors ambao ni seasonal. We all understand hizi fedha ambazo zipo kwenye cryptocurrencies ndio hizo hizo ambazo zipo kwenye stocks, ndio hizo ambazo zinaenda kwenye yields na kadhalika. Sasa recently tunajua federal government ya US waga inatoa taarifa kuhusiana na taarifa za uchumi au viashiria vya uchumi katika nchi yake. Sasa recently walitoa taarifa na tukiangalia ili niweze kunote hapa for the sake of others. Tukiangalia walikuwa wanasema inflation, mara nyingi tunajua inflation ya standard inflation ya uchumi, inflation ni 2%. This is the hii hapa ni target inflation. Umeona inflation, sorry, target inflation, kiasi cha fedha kinachoweza kuwa printed pa year. Sasa kama ikitokea inflation target ikawa above the target, maana labda ipo 3.5%, maanake inflation ni kubwa. Sasa kama inflation ikiwa ni kubwa, ina maana federal government lazima watumie wa implement strategy ambazo zitasaidia kuweza kustabilize uchumi, kwa sababu inflation ikiwa kubwa, maanake uchumi unaenda kuyumba. Kwa wanachokifanya huwa wana raise interest, sawa sawa, wana raise interest, wana raise interest. Waki raise interest ambayo ni standard, yani tunasema ni wana raise interest ambayo inakuwa ni standard riba inayotolewa kwa ajili ya kustandardize mikopo kwamba hiyo ina interest kiasi gani, manake mikopo inakuwa gharama. Kwa kama mikopo ikiwa gharama, manake kukopa kunakuwa expensive kuliko kusave. Kwa hiyo ina maana katika kipindi kama hiki watu wengi wanakuwa wanaogopa zaidi kukopa, wana prefer waweze kwenda kufanyaje, kutunza pesa zao, kusave. Inakuwa saving is more advantageous than borrowing. Kwa hiyo wakienda kusave, maanake wanakuwa wana save katika sehemu ambazo zinakuwa ni risk free asset, kwa sababu kunakuwa na economic uncertainties. Sio kama tunapatana vizuri hapo. Kwa hiyo unakuta sasa wale zile investment kama za kwenye crypto na mabiashara mengine, rate yake ya kufunguliwa inapungua kwa sababu mikopo inakuwa iko juu sana. Alafu kitu kingine ambacho watu hawajui ni kwamba ukiangalia katika ripoti alikuwa anatoa, bond yields pia zimepanda, bond yields zimepanda. Kwa hiyo siku zote ukiona bond yields zimepanda, lazima interest rate pia zitafanyaje? Zitapanda. Sasa this time unaona interest zimepanda, bond yields zimepanda. Alafu ukiangalia kama interest zimepanda, maana yake mikopo inakuwa gharama, na kama mikopo ikiwa gharama, maana yake watu wengi investment speed inapungua, mortgage sio nini zinapungua, watu wengi wanakuwa hawapeleki hela kwenye investment ambazo wanataka kuzungusha hela, wanakuwa wanaangalia zaidi wapi ni safe haven investment ambazo wanaweza wakafanya, kwa sababu kipindi ambacho mzunguko wa biashara inflation rate ikiwa ni iko kwenye standard rate, maanake watu wanakuwa wanakopa hela, interest rates zinakuwa ziko chini kwa ajili ya kustimulate economic activities. Lakini katika kipindi kama hichi wana slow down economic activities kutengeneza mikopo iwe gharama, ina maana saving pia ziwe favored. Kwa watu wengi sasa wanaacha kwenda kupeleka pesa kwenye wanaacha kupeleka pesa kwenye hizi investment ambazo zina risk zaidi, wanapeleka kwenye zile considered risk free, kwa mfano government bonds wanapeleka huku ili waweze kutunza hela zao katika mazingira ambayo yako safe. Although haimaanishi kwamba watu wote hawataenda kununua cryptos na hizi investment nyingine, lakini idadi kubwa, kwa sababu bonds zitakuwa ni kubwa na mikopo itakuwa ni gharama. Kwa hiyo watu wanakuwa wanaogopa kukopa, wanaamua kusave zaidi na kuchagua zile asset ambazo ziko risk free. Na basically ukiangalia pia money policy za sasa hivi zilivyokaa ziko strengthened. Money policy zikiwa ziko strong, manake hela mtaani zinakuwa sio nyingi sana. Kwa watu unakuta wameprefer zaidi kusave kwenye bonds na kadhalika, ili waweze kuacha hela zao ziwe safe, ndio wanachokuwa nakifanya. Kwa hiyo unakuta sasa kwa angle kama hii ukiangalia, plus tumesema inflation iko above the target, na inflation ikiwa above the target kwa muda mrefu, tunaonaga kwamba Bitcoin na currency zingine zinakuwa zina act kama hedge, lakini kama ikiact kama hedge alafu inflation ikawa imekaa kwa muda mrefu, itapelekea watu baadaye waanze kuuza hizo Bitcoin zao pia. Kwa unakuta mwisho wa siku mtu anatoa, "Ah, ngoja tutoe, ngoja tutoe." Kama sasa hizi unaona watu wengi ambao Bitcoin zilikuwa zimepanda na coins zingine zimepanda, zilikuwa wamenunua, mtu anaona, "Ah, sasa hapa inflation target iko juu, interest ziko juu, ina maana bond yield pia ziko juu." Kwa hiyo ina maana mtu anaona, "Ah, Ngoja nitoe hela ambayo nimepata kwenye Bitcoin huku zimepanda, nipeleke kwenye bond huku. Kwa hiyo watu wanaanza ku sell off Bitcoin zao, alafu wanapeleka kwenye nini? Kwenye bonds. Kwa hiyo inapelekea ile greed ya kuendelea kununua cryptocurrencies zinapungua, inabakia kwa wale watu wanaojua, wanao plan kwa future, sio wale ambao wanaangalia hapa. Ndio maana unakuta saa hizi ile speed ya watu kununua crypto unaona sio kubwa sana sana sana, zimebakia zile biggest institution kama vile MicroStrategy, El Salvador na kadhalika. Alafu kitu kingine ambacho it's more fun, of course sio information kubwa sana lakini federal government ya Marekani imeruhusu wale jamaa waliokuwa wanashikilia zile Bitcoin walizoziseize kutoka Silk Road wauze Bitcoin karibu 59,000 ambazo zina worth of 6.5 billion. Kwa hiyo Marekani wana plan kuuza anytime soon kabla Trump hajaingia kwenye madaraka Bitcoin worth of 6.5 billion US dollars. Kwa hii sasa mtu anaona it's going to be a sell off. Unaona kama kutakuwa na sell off, maana yake kutakuwa na market fluctuation. Kwa hiyo ina maana sasa wale watu ambao wanakuwa na pressure wale ambao watu wa kufuata mikumbo, ah, mbona haipandi tena? Walisema itafika huku, ana panic anauza. You get it? Kwa hiyo ukipanic ukiuza, wale ma big fishes wenyewe wanaendelea kununua. Sasa kwa mfano, sasa hizi hatuwezi kuona movement kubwa sana so far mpaka tarehe 20 ikifika. Kwa sababu tarehe 20 ikifika, Trump akishaapishwa, ina maana ndo tutaanza kuona okay, hapo Watkins amekuwa chairman wa SEC. Okay, sera zake kuhusu mambo ya cryptocurrency amezitengeneza vipi? Zitafavourje industry hii? Atafanyaje kuhusu makesi ambayo yalikuwepo ya Ripple ambayo yalikuwa yanaendelea na nini? Kwa hiyo zile zitakazotoka pale ndo zitakuwa ni stimulus ambazo zitadetermine sasa speed ya namna ambavyo watu watarudi tena kwenye nini? Kwenye industry ya crypto. Unaona? Kwa hivi vitu watu wengine wanasema ah, crypto sijui nini ulimwengu wake. No. Yaani kuna angle ambapo nakuta vinakutana kwa sababu you cannot separate the economic stuffs. Kama hizi crypto zinakuwa considered kama digital assets. Kwa hiyo economically lazima zinakuwa connected na uchumi wa jumla, kwa sababu pesa ambazo zinasirculate za kununua crypto, kununulia bonds, ndio zile zile. Unaona? Na ndio maana juzi nilitoa video nikamwambia kuna watu walikuwa wanatumia message kwamba USDT inakuwa delisted kwenye umoja wa nani ambao zinasimamiwa na MiCA huko Europe, sijui itakuwaje, USDT game is over, sijui na nini. I said to them no, it's not. The game is not going to be over kwa sababu kwanza kabisa watumiaji wa USDT upande wa Ulaya ni asilimia 25 tu, the rest wote wako outside Europe. Sasa na tunajua how USDT works. USDT inafanya kazi kwa kuwa na yani kwamba ukiona kuna USDT dola 90 bilioni 97, maanake kuna dola kamili ambazo ziko kwenye account dola bilioni 97. Kwa hiyo yule mtu kama upande wa Europe wanaamua kuachana na USDT, maanake wataredeem dola zao, zile USDT zao zinachomwa. Kwa hiyo haitabadilisha value ya USDT uanze kusema the game is finished. That is only for a person who does not know how it works ndio ataongea kitu kama hicho. Kwa hiyo vitu vingine tujitahidi kufanya analysis ili tuweze kujua ni wapi tunaenda, zipi ni short term movement na zipi ni long term movement. Na ndio maana mimi watu wengi sana ambao najua hatuna uwezo mzuri wa kufanya tracking, ndio maana huwa nasisitiza fanya investment ukiwa na approach ya muda mrefu, kwa sababu hizi cryptocurrencies especially utility ni assets, okay? Na kama ni assets ni vizuri ukawa na target ya muda mrefu ili hizi intermediate fluctuations na news za hapa na pale zisikubadilishie mtazamo wako kuhusu biashara yako. Wewe unataka kumiliki Bitcoin, of course price fluctuation is something ambacho hatuwezi kukikwepa. Unataka kumiliki Ethereum, unataka kumiliki Ink na kadhalika, tafuta namna nzuri ambayo utaweza kujenga portfolio yako iweze kukua, lakini over time itakuwa ina perform vizuri, lakini huwezi ukakwepa vile vitu vya price kupanda, price kushuka. Na ndio maana kuna strategy nyingi za kufanya investment. Unaona anafanya DCA, akishafanya DCA ana stake, akisha stake anaweza kufanya value cost averaging. Hivyo vitu vyote ukija DienaAcademy hapa tunakufundisha uweze kujua namna gani utadeal na hizi digital assets, kwa sababu there are so many dynamics in this industry and it's considered as highly volatile assets, lakini kuna some of the assets have attained a certain level of stability, kwa ile volatility yake inakuwa inapungua. Kwa mfano Bitcoin, Ethereum, ukiangalia volatility yake ni kubwa sawa, lakini haiendi kama hizi meme coins ambazo they are just like speculative manipulating assets, naweza nikaziita hivyo kwa sababu zinakuwa hazina project behind, so it's hard for you to determine kama hiyo performance yake itakuwa ni nzuri kwa muda huu na itasustain kwa muda gani, kwa sababu inaenda kutokana na trend, miemko mikubwa watu wananunua. Lakini ukiwa na crypto asset ambayo ina real project, manake utakuwa na uhakika kwamba okay, I'll be looking on how the project behind this coin or behind this token is performing and is engaging with the community, plus bila kusahau tokenomics. I always remind you that tokenomics ni kitu cha muhimu sana kuweza kudetermine performance ya coin yako.
Then baada ya hapo unaweza ukajua ni coin gani uzi include katika portfolio yako, uanze ku practice hivyo vitu ambavyo vitakusaidia pia hata kupata daily to daily revenue, I mean daily to daily income ambayo itakusaidia kuweza kupush mambo yako mengine, kwa sababu kudeal na digital assets sio lazima uwe trader. Kama mimi, I think for the last 5 years I've been dealing with cryptocurrencies na mimi sio trader na I don't like to trade, na mara nyingi nimekuwa nikiongea, lakini there is a way that you can do investment in this na ukapata income na ukaishi vizuri tu without having a bigger pressure, kubaki umekaa kwenye kompyuta hivi pressure kibao. Lakini do not think there is a mentality ya kuwa rich overnight. Of course it can happen sometimes, unanunua coin inakuja na perform vizuri, lakini do not put that mentality unapokuwa unaanza, kwa sababu itakupoteza wewe. Fikiria tu kumiliki portfolio ambayo ina coin zako za kutosha, alafu zile ambazo zina make sense na zina future, alafu endelea kufanya mambo mengine. Na siku hizi kama unavyojua kuna mambo mengi kama haya staking. Chukua coin zako unazomiliki, unazifix, unakuna kula interest yako, unaendelea na maisha yako kama kawaida. Kwa hiyo I wanted to make a clarification concerning the reason to why crypto market size ni kama ime stuck inashuka. Kwa mfano saizi naangalia Bitcoin imeshuka mpaka dola 91,000, Ethereum kwa 3,200, lakini USDT it's number 3, still number 3 on a capitalization. Delisting ya MiCA huko haija change kitu chochote, kwa sababu you have to know the logic behind these coins, how they are working, how their value is maintained and everything. Kwa hiyo sasa hizi ile greed ya watu kununua imeshuka sana kwa sababu ya uncertainties nyingi na speculation ni nyingi. Tunajua kabisa mpaka labda Trump atakapokuwa ameapishwa, atakapotengeneza cabinet ya government yake, especially kwenye sekta nyeti kama CFTC pamoja na SEC, wakishatoa na zile rules na regulation ambazo wao watataka watu wa comply ili waweze kudeal na crypto, hapo sasa watu watajua waende wapi. Lakini pia bila kusahau kama nilivyotaja hizi mambo ya rate cut pamoja na bond yieldings pia huwa zina affect, kwa sababu kama ninavyosema kila siku, pesa zinazoenda kwenye crypto ndio hizo hizo zinazunguka. Kwa hiyo inategemea sentiment ya investors kwa sasa hivi inawa attract wao waweke sehemu gani. Kwa hiyo kipindi ambacho kunakuwa kuna uncertainties nyingi, watu wao wanakimbilia kwenda kuinvest kwenye nini? Kwenye bonds, kwa sababu wanaamini kama ni safe haven. Lakini kama kipindi ambacho uchumi umechangamka sasa, interest rate zimeshuka, mikopo imekuwa mepesi, watu wanakuwa wana uwezo wa kukopa pesa na wanajua watarejesha, kwa sababu wanakuwa na uwezo wa kuzizungusha katika vitu tofauti tofauti. Lakini kama unaona inflation imekuwa kubwa, maana yake kuna wasiwasi, vipi kama tutapata hasara hizi, rate ya hela yetu itashuka against hela fulani, itakuwaje? Mkopo utarudishaje? Kwa hiyo zile uncertainties, mtu anaona ngoja nisibebe mzigo mkubwa hapa, kwa sababu mwisho wa siku nitakuja kushindwa kulipa madeni, nitapoteza kila kitu. Kwa hiyo anaamua badala ya kwenda kufanya investment, anaamua kurudisha pesa kwa government. Hii sasa hawa federal government wanatumia kama ni strategy ya kupoza mfumuko wa bei, kwa sababu kama watu wengi watakimbilia kwenda kuweka hela kwenye bonds na yields kwenye bonds huku, ina maana wanachokifanya wao wanapunguza demand ya biashara kubwa, sijui mambo ya mtu kukopa ku expand biashara yake atapunguza, hawata hire watu wengi kwa sababu biashara zitakuwa hazijapanuka, mortgages zitakuwa zimesimama, kwa unakuta demand ya vile vitu inazidi kufanyaje, kupungua. Kwa kama demand ikipungua, eventually price itashuka, mfumuko wa bei utapungua, kwa wanakuwa wamestabilize inflation, interest rate wanakuja na rise tena kidogo, watu wanaanza kukopa, wana stimulate biashara, wanaanza kuinvest kwenye vitu tofauti tofauti kama Bitcoin, cryptocurrencies, mortgages and every other things, and life goes on. All in all ni ku maintain supply versus balance. Na kitu cha mwisho kabisa niwakumbushe kwamba kwenye kipindi ambacho kunakuwa na uncertainties nyingi kuhusiana na kutokana na inflation, labda kuna kitu kinaitwaga increased opportunity cost, kwa sababu mtu anafikiria okay, kama bond yields zimeongezeka na bonds wanaamini watu ni kama risk free kutokana na kwamba zinakuwa backed na government ya mfano ya Marekani. Kwa mtu anakuwa anafikiria sasa, hapa bond wanasema watalipa asilimia 12 kwa mwaka, mimi ninunue zangu Bitcoin, labda kama itapanda au haitapanda, isipopanda, kama ikifika mwisho wa mwaka haijapanda, kwa nitakuwa nime lose 5%. Ina maana ile 5% anayo lose ndio inakuwa ni opportunity cost. Kwa hiyo inakuwa inampa wakati mgumu mtu kudecide ninunue crypto itapanda au ninunue bonds. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta wengi kwa sababu ya kutokuwa na uthubutu kama ma entrepreneurs wanaamua ngoja twende kwenye sehemu ambayo tunakuwa tuna uhakika zaidi, unaona. Lakini basically kwa siku hizi vitu vimebadilika, kwa sababu hata kwenye upande wa crypto kuna mambo ya fixed account ambayo tunaita ni staking, kwamba mtu unaweza ukaweka mtaji wako kule ukanunua coin zako ukazifix pale, hata kama haijapanda sana, lakini still kuna kitu kunakipata pale. Kwa hiyo somehow inaweza inaenda ika improve, lakini opportunity cost pia huwaga inawafanya watu wabadilishe mawazo ya kwenda kununua crypto, Waamue kufocus na kwenye bond kwa sababu wanakuwa wanaamini kwamba ile yield ambayo imekuwa promised na government ni uhakika kuipata kuliko huko kwenye speculative asset kama Bitcoin na asset nyingine inaweza zisipande kwenye sehemu ambayo wanataka. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanakuwa na short term plans, inakuwa inawafanya wanahama sana, wanatoa hela zao kwenye crypto wanazihamishia huko. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku soko la crypto kama limepoa poa fulani hivi, alihangaika kama muda fulani wakati stimulus zilikuwa strong. That is how the business is working. Na ukitaka kuenjoy hivi vitu ni vizuri ukawa na elimu. Ukiwa na elimu inakufanya unajua nini kinafanyika na nini wewe ufanye, na hiki kwa strategy yako ya approach unataka kuinvest kinakuhusu au unakisikiliza tu kwa kujua. Kwa mfano mtu wa long term, wewe vitu kama hivi unakuwa unavisoma kwa ajili ya kujua industry inaelekea sehemu gani. Lakini kama wewe ni mtu wa short term hivi natakiwa unavifuatilia kwa sababu wewe si una invest kwa muda mfupi ili upate faida. Unaona? That was it, ladies and gentlemen. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Don't forget to subscribe, lakini kumbuka tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa ambayo ukitaka kujenga portfolio yako za digital assets. Of course I know there are so many wallets out there, lakini try out this wallet Inkryptus. Nenda Play Store, App Store, download your wallet alafu jaribu kuitumia. Enjoy the services inside, alafu don't forget to give us the feedback how you have seen it. And by the way, kama ninavyokumbusha kila siku, ukiona haya mambo bado huyaelewi, ubaya wa watu wengi wa Kiafrika, yeye anawaza kutengeneza hela kabla hajajua anaweza kwenye kitu gani. Guys, hii ni tech fused with economics. Soma. Sio lazima uelewe kila kitu, lakini jua vile vitu vya msingi, basics. Soma basics, then baada hapo ndo ufanye maamuzi ya kujua kama utajiengage au la. Na ndio maana sisi DienaAcademy tuko hapa. Na uzuri ni kwamba si kwamba kila elimu ambayo tunaitoa sisi you need to be charged. No, kuna madarasa mengine huwa tunayafanya for free, lakini ukitaka kusoma kwa syllabus ndio unajisajili kwenye mfumo unalipia. Lakini ile consultation ya kwanza it is totally free. Kwa hiyo karibuni sana Ubungo Plaza, au unaweza kutembelea katika tovuti yetu sehemu yoyote ukiwa duniani www.dienacademy.com. Yaani ile DienaAcademy unavyoiandika iandike vizuri, usije ukaandika DienaAcademy ya kinanilio, ni hivi www.dienacademy.com. Hii DienaAcademy imesha Digital Entrepreneurship Academy. Really? Thank you very much for listening, ladies and gentlemen. See you next time, and don't forget to subscribe.